Siku mnamo majira ya saa 5 na kama dakika 40 hivi tulipata wagonjwa wa shambulio ambao ilitokea huko Misunkumilo. Mmoja alikuwa ni marehemu tayari ameshafariki, alifariki eneo la tukio, na tulipokea mmoja akiwa ni majeruhi, alikuwa amejeruhiwa sehemu ya mguu wa kushoto kwenye paja na alipoteza damu nyingi, lakini alihudumiwa na saizi anaendelea vizuri.
Jana tulipokuwa na baada ya polisi kuja hapa, tulikuwa shughulika nao na tukapeleka mwili wa marehemu polisi nani mochwari kule, lakini kwa ushirikiano niwaambia wananchi tuendelee kufuatilia ili tuwabaini hao waliofanya kitendo ili serikali ifanye shughuli, sheria ifuate mkondo wake.
Ni majira ya saa 4 kama dakika 16 hivi nilikuwa tumelala humo ndani. Basi hapa na hapa kidogo nilimsikia marehemu anakuja na pikipiki akapiga hodi. Basi baada ya kupiga hodi, kabla mlango hujafunguliwa, tulisikia bunduki zimelia tukiwa ndani hapo ndani. Basi baada ya kusikia bunduki zimelia, watu ilibidi waanze kujifungia milango, lakini mimi kama mimi nilitoka tena, nilitoka jinsi nilivyozaliwa, nilitoka uchi hivi hivi. Basi nikajipenya penya, baada ya kuja kuangalia nilikuta yule bwana ameinama chini pale. Basi baada ya kuinama chini, nikajua labda mwenzangu, labda jirani yangu bado yuko macho. Nilichukua tofali, nilimbonda yule bwana. Baada ya kumbonda, alinikosa na bunduki, nikaanguka, akawa amepiga bunduki, nikawa nimekimbia. Basi baada ya kukimbia tukaanza kufukuzana nayo.